Yeza ya mambo vipi? Ni Presenter Vendy hapa hapa tena, nimerudi tena kwenye kuletea makala maalum jinsi yanapochipuka na jinsi yanavyotendeka katika taifa la Kenya na kimataifa. Katika taifa la Amerika kura za urais zinafanyika kule, Trump akimanyana na Harris Kamala. Tutaweza kupatia jinsi kura hizo zimeweza, matokeo yako yatapoendelea. Tukirudi taifa la Kenya, wanasema mambo yamechemuka, mambo yamekuwa asilimia juu ya 100 katika mahakama ya Kenya. Majaji na mawakili wanaweza kubishana kwa kuongea lugha tata, lugha ya Kiingereza. Kuna wakili mkongwe zaidi anaitwa Khaminwa aliweza kumrudishia Githu Muigai kumwambia kwamba alianza kazi yake ya wakili kama bado yeye ananyonya. Jambo hilo liweza kufanya na kutambaa katika mitandao ya kijamii. Lakini tukirudi katika kesi aliyekuwa naibu wa rais na naibu wa rais alirudishwa na mahakama kuendelea kazi yake, ni kwamba mambo yanazidi kumwendea mvange mvange, mambo yanazidi wanasema yanazidi unga. Mbona niseme hivyo? Aliweza kuwasilisha kesi kwenye mahakama na kusema kwamba majaji watatu waliochaguliwa kusikiliza kesi hiyo hawakufaa kuchaguliwa na naibu wa jaji mkuu Philomena Mwilu, lakini kwamba mahakama ilisema kwamba zoezi hilo liliweza kuchaguliwa kwa haki na kwa uwazi, hivyo basi kwamba ilikuwa ni teke upande wa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kumbuka upande wake wa mawakili unaongozwa na Danstan Omari na wengineo. Katika kesi hiyo bado basi hapo jana siku ya Ijumaa, naibu wa rais ameweza kulazwa kwenye hospitali na kusema kwamba amepata mshtuko wa ugonjwa. Basi taarifa iliweza kusambaa katika mitandao mbalimbali. Kumbuka kwamba naibu wa rais anafaa kufika katika kitengo maalum cha ujasusi cha taifa la Kenya DCI kuweza kuandikisha taarifa kwa taarifa alizotoa siku ya Jumapili kusema kwamba aliweza kujaribiwa kuweka sumu kwenye chakula chake na kuweza kuendelea kwa wake. Basi ameweza kualikwa kule aweze kutoa taarifa mbona kitendeka na mbona akasema wakati huo. Mambo ni mengi katika nyanja hiyo. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Rais William Ruto hapo jana alikuwa kaunti ya Turkana na matamshi yake rasmi yalionekana kwamba yakimlenga Rigathi Gachagua, akisema kwamba kuna watu katika serikali yake walikuwa wanataka mgawanyiko. Kumbuka kwamba sasa hivi aliyekuwa kinara wa upinzani Raila Odinga yupo ndani ya serikali. Mbona nasema hivyo? Ana mawaziri watatu walioweza kuongeza katika baraza la mawaziri. Na inasemekana kwamba jambo hilo halikuweza kumfurahisha Rigathi Gachagua. Semekana kwamba inaweza kuwa chanzo kikuu cha naibu wa rais Rigathi Gachagua na William Ruto kuweza kuenda njia panda, yani njia mvange mvange. Basi mambo ni mengi ambayo yako chini ya kapeti. Tunatumai kwamba naibu wa rais ataweza kumwaya mtama. Je, mahakama itaweza kumrudisha Kindiki, kupeana idhini ya Kindiki kuweza kuapishwa kama naibu wa rais, ama Rigathi Gachagua atazidi kuhudumu katika ofisi yake? Na je, akirudisha katika nafasi yake naibu wa rais ataweza kushirikiana na Rais William Ruto? Basi hao ni masuala tata yanayofanyika katika taifa la Kenya. Nitazidi kupasha jinsi matokeo yanapotokea, yanapofanyika. Cha msingi ndio kufanyaje? Fika kwenye YouTube channel yangu pale Presenter Vendy, una like basi na subscribe. Kwenye TikTok basi napatikana pale. Nakumbuka ukiwa na tangazo la kibiashara tuko hapa na kikosi kizima, basi tunaweza kufanyia zoezi hilo kwa bei nafuu na